Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo namshukuru Mungu ameniamsha salama ili niweze kuwaletea tena kipindi hiki cha Saa ya Ukombozi na kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Nayekuletea kipindi hiki ni mimi Mchungaji Simon Zakaria Matemi. Kama jinsi unavyoendelea kunifuatilia kwenye ukurasa wangu. Natumaini naongea na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, na naomba unisikilize kwa makini, mtu wa Mungu, na Mungu atakusaidia katika yote. Leo nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 na ule mstari wa kwanza. Nitaendelea kidogo, endelea kunifuatilia. Na kabla sijaendelea, sijasoma kitabu hiki, nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu uliye hai, sante kwa ajili ya wakati huu na sahihi napoenda kuzungumza na watumishi wako hawa, napoenda kuzungumza na kila mtu uliyemuumba kwa mkono wako, anayetazama video hii, anayetazama mahubiri hii haya kutoka kila mahali, katika kila kona ya nchi na kila kona ya dunia. Naomba ukampe moyo wa kusikiliza neno lako kama jinsi ulivyonituma siku ya Jumamosi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, kakutane naye kila mmoja. Amen. Ndugu yangu, nisome sasa maandiko matakatifu alafu nikaendelee kuzungumza na wewe siku ya leo. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamtwaa Yakobo ndugu yake Yohana, kumlazi, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana ikiwa kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya lango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingia njiani, akamfungukia mwenyewe, ukawafungukia mwenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yamkini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa Kuwa wamekutana humo wakiomba. Pendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapa alafu tuendelee kuzungumza siku ya leo. Biblia inasema panapo majira yale yale. Kumbuka anafundisha habari ya kufunguliwa. Tunaposema kufunguliwa, maana yake mtu kafungwa. Mtumishi wa Mungu Petro wakati anaendelea kuhubiri Injili, Biblia inasema panapo majira yale yale, majira yale yale aliyokamatwa Yesu, majira yale yale aliyotendewa Yesu, ndiyo majira yale yale aliyokamatwa Petro, ndiyo majira yale yale aliyouawa Yakobo. Yakobo akauawa. Herode akaona ni vyema. Alivyoona watu wamefurahia, wameshangilia, tayari akaona amkamate na Petro. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo linalokuja hapa ni kwamba maombi, baada ya kanisa kuona kwamba ameuawa Yakobo, hawajakaa vizuri, akakamatwa Petro, wakaamua kuomba. Biblia inasema walipoomba, walipokutana kwa pamoja kuomba, Bwana akatuma malaika mpaka gerezani. Biblia inasema Petro aliwekwa kwenye vikosi vinne vya walinzi wanne wanne. Vikosi vinne, 1, 2, 3, 4, vikosi vya walinzi wanne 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 wanne, maanake 16. Haleluya! Inawezekana unaweza ukawa usinielewe vizuri, lakini naomba unisikilize, utanielewa tu. Tunapozungumzia vifungo, vifungo vipo. Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu, ndugu yake akakamatwa ambaye ni Yakobo. Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu, naye akakamatwa. Tunaposema mwanafunzi wa Yesu, maana yake ni mfuasi wa Yesu. Walizishika sheria na amri ambazo Bwana aliwapa, maagizo yote aliyowaachia, aliyowatengeneza kama mitume, kama watumishi wa Mungu. Hapa ninazungumza na watu mnaomjua Kristo. Panapo majira yale yale, ndugu yako amekamatwa na shetani, ameuawa, ameuacha wokovu. Unayefuata ni wewe. Umeshakamatwa, umewekwa kwenye vikosi. Wapo walinzi wanaohakikisha hausongi mbele. Wako walinzi wanaohakikisha walokole sasa hivi hawafungi. Wako walinzi wanaohakikisha wachungaji hawafanyi kazi ya Mungu. Wako walinzi waliowekwa kwako wanaohakikisha hauombi, wanaohakikisha haufanyi kazi ya Mungu kama jinsi unavyotakiwa. Wako walinzi waliowekwa wanaokulinda wewe. Umewekwa gerezani, huduma haiendi mbele, maombi yako hayaendi, kila unachokifanya hakifanikiwi, kwa sababu wako walinzi waliowekwa mbele yako wa kukuzuia. Wanahakikisha kwamba hausongi mbele, wanahakikisha kwamba kichwani mwako utakachokiwaza ni pesa, usiwaze Mungu. Wanahakikisha utakachokiwaza kichwani mwako ni uzinzi, sio utakatifu. Wanahakikisha unawaza kuiba, wanahakikisha unawaza mabaya, wanakulinda, wanahakikisha usifanikiwe. Wapendwa, kanisa la Bwana kwa sasa limeingiliwa. Kanisa la Bwana kwa sasa watu hawaelewi. Kanisa la Bwana kwa sasa wamekamatwa, wanaishi Maisha wanayoyataka wenyewe, wanaishi jinsi wanavyotaka wenyewe. Mpendwa, nakuletea neno hili asubuhi ya leo kwamba Yesu ni msaada. Yapo mafanikio katika maombi, yapo mafanikio katika maombi, wala hujachelewa. Uzima ulio nao, afya ulio nayo, ulivyoamka salama siku ya leo, unapaswa umuombe Mungu. Jitahidi, jilazimishe, funga, funga na kuomba, mwambie Mungu, nataka nitoke kwenye vifungo. Unafanya haka hakaeleweki, unafanya hiki hakieleweki, unafanya kazi hii haiendelei, unataka kuimba hauimbi, unataka kuhubiri hauwezi kuhubiri, kila unachokifanya hakieleweki, upo upo tu, huna maamuzi, maana wako walinzi wamekushikilia. Hebu toka huko leo, hebu chukua maamuzi ya kumtafuta Mungu kwa imani. Uwe na imani na uhakika kama jinsi wale watu walipokaa, japokuwa maombaji wengi wakiwa na maombi huwa hawaamini kama Mungu anasikia maombi yao, lakini ukiangalia wakati wanamwombea Petro, kanisa wamekusanyika, wanaomba ndani ya nyumba, malaika wa Bwana anashuka kule gerezani, anampiga ubavu Petro, anamwambia inuka, vaa, twende. Anaondoka, malango ya gereza yanafunguka menyewe, walinzi hawajui, kila kitu hakieleweki. Na mimi nakwambia, ukinisikiliza na kunifuatilia vizuri na maombi nitakayoyaomba wakati wewe ukishachukua maamuzi huko huko uliko, ukiyachukua ya maneno na kuyaweka kichwani, ukayawaza, ukayadaravua, ukayaweka na kuyafuatilia kama jinsi nilivyosema, hakika ukiwa mwombaji, ukiwa unamtafuta Mungu, hakika utafunguliwa, utajikuta unafanya mambo yale yaliyoshindikana unayaweza. Haleluya! Yako mambo kwako yameshindikana, lakini wenzako yanaweza. Yako mambo ambayo unayaona ni magumu, lakini wenzako wanayaona ni mepesi. Yako mambo unayoona kabisa kwamba hili jambo haliwezekani, lakini wenzako linawezekana. Kwa ndugu yangu, acha nikwambie siku ya leo, Yesu anakupenda. Nazungumza na watu mliookoka, mnasali lakini hamjaona majibu katika wokovu. Unaomba lakini hujaona majibu ya maombi. Nasema endelea kumwomba Mungu. Yesu anaweza. Usikate tamaa, usichoke kuomba. Utakavyojibiwa utashangaa. Utakuwa unashangaa, mbona mambo haya yanaenda tu? Kumbe maombi. Petro yuko gerezani amefungwa vikosi vinne. Biblia inasema walipovuka lindo la kwanza, lindo la pili, lindo la tatu, hata mlango wa kuelekea njiani unao unajifungukia. Shetani hata kugusa ukiwa na maombi. Ukiwa na maombi utafunguliwa. Maombi ni kila kitu. Mtu asikudanganye, mtu asiongee, hakuna msaada mwingine. Sisi Biblia inasema watakuja kwangu kwa kuomba na kulia. Lazima uombe. Yesu alikuwa anaenda mlimani kuomba. Yesu alikuwa anaomba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, anaomba. Biblia inasema wakati wa mchana alikuwa anahubiri, wakati wa usiku alikuwa anaenda mlimani. Lakini leo kuna watumishi wa Mungu unakuta anapinga maombi, anasema hakuna haja ya kufunga. Yesu alimaliza kazi msalabani, huyo ana nguvu ya ziada. Hakuna nguvu nyingine inayoweza kumsaidia mtu ila ni maombi tu. Watu wa Mungu, naomba mfunguke vichwa. Ukiona mtu anakuzuia kufunga na kuomba, ukiona mtu anakuzuia kuomba, basi ana vitu ambavyo ukiomba vinachokonolewa. Maana maombi yanafungua, maombi yanaleta wazi vitu vilivyofichwa, maombi yanafichua uovu, maombi yanakufanya uwe karibu na Mungu. Maombi ni kusema, maombi ni kusema na Mungu, maombi ni kupeleka haja zako kwa Mungu. Kwa nini akuzuie kuomba? Ukiona mtumishi wa Mungu anakuzuia kuomba, kanisa wasioruhusu watu kuomba, basi wana nguvu ya ziada, ikiwezekana wana nguvu za kuzimu. Mimi mwenyewe hapa nahitaji mtu aniombee. Hatujaona kwamba wapi, tunaona kabisa kwamba walipoomba, kanisa lilipoomba, Petro akiwa gerezani, malaika wa Bwana akamshukia pale.
Minyororo ikamwachia. Mimi najua kabisa kwamba tunapoomba watu mnafunguliwa, na mimi nakwambia ndugu yangu, endelea kudumu katika maombi, nami nitaendelea kukuombea. Endelea kuandika hapo, endelea kukomenti, endelea kufuatilia, endelea kusikiliza. Na kila jina litakalopita hapo, litakaloandika hapo, atakayetazama hapo, nitamwombea. Haijalishi uko wapi, haijalishi unafanya nini, haijalishi. Nahubiri haya si kwamba nataka uje kanisani ninakofundisha mimi. Nataka unielewe, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu na wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Inawezekana umefungwa sana, inawezekana umefundishwa mafundisho yasiyokusababisha wewe kufunguliwa, lakini siku ya leo nasema ndugu yangu, naomba nifuatilie vizuri, endelea kuomba, endelea kufuata kama jinsi alivyofunguliwa Petro, nami nitaomba malaika wa Bwana watashuka mahali ulipo, kokote kule, minyororo yote ya shetani itakuachia. Hata kama mtu hujaokoka, umefungwa, unatamani kuacha uzinzi lakini umeshindikana, unatamani kuacha dhambi lakini imeshindikana, ninaamini Yesu atakuokoa, Yesu atakuponya. Ipo nguvu katika jina la Yesu. Nami nayekwambia nimeshuhudia mengi. Wakati sijaokoka nilikuwa siamini kama mtu anaweza kaishi bila uzinzi, nilikuwa siamini kama mtu anaweza kaishi bila kuchanjwa chale, nilikuwa siamini kama mtu anaweza kaishi bila kusema uongo, nilikuwa siamini kama mtu anaweza kaishi bila kuiba. Lakini nilipookoka, hakika nguvu ya Yesu Kristo iliponiingilia, iliposhuka baada ya maombezi, nilipofundishwa habari ya kuiacha dhambi, hakika nimeyaona mafanikio mengi. Mtu wa Mungu, usiache wokovu. Mtu wa Mungu, upende wokovu. Usiyeokoka, okoka leo. Kuna raha ndani ya Yesu, kuna mafanikio mengi ndani ya Yesu. Kila kitu kinaenda, kila kitu kinafanyika kama jinsi Mungu anavyotujalia. Watu wa Mungu, naomba kabisa muaminini Yesu Kristo, mfuatilie Yesu Kristo. Acha uovu, acha dhambi, mwambie tu Yesu Kristo. Uache kudharau wokovu, uache kuwadharau walokole, acha kuwadharau watu wanaohubiri, acha kuwadharau mtu wa Mungu. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Natamani sana mtu wangu, rafiki yangu unayenitazama na kunifuatilia katika ukurasa wangu, napenda sana Mungu akusaidie. Yesu ameniokoa. Rafiki zangu tuliosoma nao shule ya msingi, sekondari hawaamini. Tuliosoma nao sekondari hawawezi kuamini haya wakiyaona, wakisikiliza. Nilikuwa si hivi nilivyo. Ndugu zangu wengi baada ya mimi kumaliza shule wanaelewa, lakini namshukuru Mungu ameniokoa. Leo niko hapa nafanya kazi ya Mungu. Hivyo ndugu yangu, okoka, acha dhambi, tafuta mahali panapohubiriwa habari za Yesu Kristo, nenda kaokoke. Nenda wewe uliyepo kanisani, kaza mwendo, acha dhambi, muulize Yesu. Roho Mtakatifu ndiyo mwalimu na anayefundisha, anayetuelekeza. Ushindi upo ndani ya jina la Yesu. Nami nakwambia utafanikiwa. Usiache maombi, usiache kumtafuta Mungu. Naamua nikuletee kipindi hiki kwa sababu ninakupenda. Hata kwa dakika chache tu tuweze kuzungumza. Maana kwenye mitandao mko watu wengi, mko watu wenye shida. Una kifaa hicho cha smartphone lakini una shida, ndoa yako ina shida, ndoa yako imefungwa, mateso, biashara haiendi, kila kitu hakiendi. Inawezekana tu umefaidika ka simu hako hako basi, inawezekana umefaidika ka laptop hako hako basi, inawezekana mambo hayaendi, inawezekana unazo pesa lakini una msiba moyoni. Inawezekana unazo pesa lakini umetoa kafara. Inawezekana unazo pesa lakini umezipata kwa njia ya udanganyifu. Na kuambia ole, badilika, mwamini Yesu, na Yesu ndio kila kitu, naye atakusaidia katika mambo yote. Mungu akubariki sana kwa kunifuatilia.